Hatujakuja kutafuta one term wala two term. Tumekuja kutafuta amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tuko na majambazi, tuko na waizi, tuko na Waislamu, tuko na wameokoka, tuko na majangili, tuko na watu wa kwenda mbinguni na tuko na watu wa kubaki dunia hii. Si ndio? Wote tuko hapa. We are all brothers of this nation. Hakuna mahali wanatupeleka. Wajaribu kuleta vita. Waambie nyinyi. Waonyesha hivi vidole nyinyi. Nyinyi wanasiasa. Nyinyi wanasiasa. Mnatuona? Mnatuona? Tutawafinya mkileta shida Kenya hii. Sasa nataka niwaambie siri. Tulieni. Nataka niwaambie siri. Hapa nilikuja Ijumaa. Ilikuwa siku gani? Ijumaa. Nikakuta mjamaa hapa wa County Council. Akaniambia siwezi kuhubiri hapa. Na akanifukuza nikaenda. Lakini nikaongea na Sakaja. Nikamwambia wewe ni mwenye mji. You are the governor, the sitting governor. Nikamwambia I'm coming for peace. Atuambie tuende ama tusiende. Akasema nendeni muhubiri peace. Kwa sababu tuko kwa territory ya Nairobi. Ndio tumeinua bendera ya Nairobi. Semeni Nairobi ipate amani.
Ladies and gentlemen, hatungelikuwa hapa kama si kwa sababu ya mtumishi. Mnataka kumuona? Yes sir. Mtumishi mnataka kumuona? Ndio. Sema Apostle. Apostle. Commander. Bishop. Bishop. Wapi nduru ya Bishop Warunge? Sema more fire. Nigomba wa bendera tafadhali tupande juu. Bishop amekuja.
Tulieni, tulieni kidogo. Ina uhakika kuna makabila zote za Kenya.
Kabisa.
Kuna Waluhya, kuna Wakikuyu, kuna Wakamba, kuna Wakalenjin. Sasa wacheni hapo.
Wale wa bendera peke yake.
Watu wa Sifuna. Tulia, tulia, tulia. Tulia. Watu wa Munyoro. Wa Munyoro. Watu wa UDA.
Kila mtu ako na watu wake.
Sema hii ni mocheche. Sema ni mocheche. Sema mumuliro. Unakuongezea kabla, unajua leo ni siku yako. Unakuongezea kabla niimbe Mungu Baba.
Tuimbe Mungu Baba kwa.
Tuimbe Mungu Baba kwanza.
Tuimbe Mungu Baba.
Are you ready?
Yeah.
Mazesi mnakapoa juu.
Watu wako poa kweli.
Si wanakafiti.
Kabisa.
Si wamejituma.
Ah, yeah.
Msipo haya, weka saluti hapa kila mtu. Bwana wamejaa, ninaogopa. Wamejaa sana.
Bado hajajaa.
Wamejaa sana.
Bado wanakuja.
Are you ready? Weka saluti hapa. Kila mtu weka saluti hapa. Sema nataka Nairobi, kuna watu wako kwa bar, kuna watu wako kwa malodging, kuna watu wako matatu. Nataka watu wajiulize hii sauti imetoka wapi? Kumbe ni mavijana. Are we ready? Sema weka mkono juu ngumi, inamaanisha mapambano tumeanza. Siwasikii. Kila mtu, kila mtu imba.
Washa simu, washa simu, washa simu. Shika jirani yako, shika jirani mkono.
Napenda amani.
Penda amani.
Napenda amani. Leo ndio tunaanzisha safari ya amani Kenya. Hakuna siku Mkikuyu atamwaga damu ya Mjaluo. Hakuna siku Mjaluo atamwaga damu ya Mkamba. Hakuna siku Mkamba atamwaga damu ya Mkalenjin. Hakuna siku watu watadharauliana. Siasa haitaleta tofauti. Wewe utakuwa ODM, huyu atakuwa Sifuna, huyu atakuwa DCP, na sisi ni Wakenya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inua mkono wako kama unapenda nchi yako. Kama unapenda nchi, wanasiasa waone tunapenda nchi.
Yes.
Inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono. Sasa kama unapenda nchi yako, tusimame attention. Si ndio? Tuimbe wimbo wa taifa stanza 3. Hiyo ndio mahubiri yangu ya leo. Si ndio? Kofia isiyo rasmi toa. Kama una kofia isiyo rasmi toa. Tuheshimu. Ndio mwanasiasa atakayeleta machafuko Kenya. Hii wimbo tutaimba imupeleke Nairobi Hospital aongezewe supu ya malenge. Hatutauana. Majenzi hawatauliwa. Wananchi wa Kenya hawatakufa. Sisi ni wamoja. We are one nation. DJ, bendera zote ziinuliwe juu. Hapa kuna tuimbe. Makofi. Alafu wachungaji tukuje hapa. Kuja kama umeshika bendera hii, simama hapa. Simameni hapo. Kama umeshika bendera, tulia. Sasa hizi ni bendera za 47 county za Kenya. Tunaanza na Nairobi. Iko wapi? Nairobi inuliwe straight hivi. Hizi zingine zilale hivi. Sasa hatujakuja kutafuta one term wala two term. Tumekuja kutafuta amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tuko na majambazi, tuko na waizi, tuko na Waislamu, tuko na wameokoka, tuko na majangili, tuko na watu wa kwenda mbinguni na tuko na watu wa kubaki dunia hii. Si ndio? Wote tuko hapa. We are all brothers of this nation. Hakuna mahali wanatupeleka. Wajaribu kuleta vita. Waambie nyinyi. Waonyesha hivi vidole nyinyi. Nyinyi wanasiasa. Nyinyi wanasiasa. Mnatuona? Mnatuona? Tutawafinya mkileta shida Kenya hii. Sasa nataka niwaambie siri. Tulieni. Nataka niwaambie siri. Hapa nilikuja Ijumaa. Ilikuwa siku gani? Ijumaa.
Nikakuta mjamaa hapa wa county council akaniambia siwezi kuhubiri hapa, na akanifukuza nikaenda. Lakini nikaongea na Sakaja, nikamwambia wewe ni mwenye mji, you are the governor, the sitting governor. Nikamwambia I'm coming for peace, atuambie tuende ama tusiende. Akasema nendeni muhubiri peace. Kwa sababu tuko kwa territory ya Nairobi, ndio tumeinua bendera ya Nairobi. Semeni Nairobi ipate amani. Nairobi ipate amani. Sisikii mkisema Nairobi ipate amani. Wajaluo wapate amani. Wakikuyu wapate amani. Wakamba wapate amani. Kabila zote wapate amani. Kaunti zote 47 zimeakilishwa hapa. Tunaziinua mbele ya Mwenyezi Mungu ya kwamba kutoka leo hakuna Mkenya atakayehusika kumwaga damu ya mwenzake. Hakuna Mkenya atakufa kwa sababu ya umasikini. Hakuna Mkenya atakufa kwa sababu ya tofauti ya chama. Hakuna Mkenya atadhulumiwa kwa sababu ya kabila lake. We are one nation. One nation. One nation. And we live together as one because you are brothers and sisters. Asanteni. Simameni hapo, wachungaji wakuwe hapa nyuma. Sasa kwa sababu tunataka amani, nataka kuachilia roho ya amani kwenu, si ndio? Kujeni, kujeni. Ruto ni Mkenya. Sikiliza, tumuombee. Sikiliza, peace. Sema peace. Sema peace. I'm not here for political parties. I'm not here because of anybody. I'm here because of my nation. I am crying for my nation. I am not interested with any political party. I am a Kenyan. I am not defined by political parties. I am defined by being a Kenyan. Niko na ID imeandikwa Kenyan. Niko na passport imeandikwa Kenya. Passport yangu haijaandikwa DCP, haijaandikwa UDA, haijaandikwa ODM, imeandikwa Kenya. Sema mimi ni Mkenya. Yes. Sasa nataka mchungaji mmoja. Mchungaji. Shika mic.
Thank you. Yes. Baba wetu, katika jina la Yesu tunaombea amani ya Kenya, tunaombea utawala ulipo, tunaombea utawala ambao utakaingia, tunaomba Kenya, north of Kenya, peace, north of Kenya, south of Kenya, peace, west of Kenya, peace, south of Kenya, peace, all the 47 counties, peace in Kenya, all our humbas, peace, all our Air Force, peace, all our armies, peace, all the ruling council, peace. We pray for peace. All the governing councils, we pray for peace. Pray for peace in our men. Pray for peace in our children. Pray for peace in our women. Peace in our men. Pray for peace. Peace in our county. All the 47 governors, we pray for peace. All the 47 counties. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen.
Sasa nataka niwatume kazi. Nikitaja mtu tunasema peace. Sifuna, Gachagua, Ruto, peace, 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 peace. Tunataka amani kutoka kwa kila mtu. Asijaribu kufanya kitu mbaya, asijaribu. Akijaribu kufanya, tutamwendea bedroom, tutamwendea kwake. Mtu yoyote atasababisha machafuko, tutamwendea, tutamwendea. Tunasema peace, peace. 1, 2, peace. Dawa peace, peace. Thank you. Huyo mwingine burushe. Yeah? Nini? Burushe.
Murushe, nasikia kuna yeah! Amani! Makofi! Makofi! Thank you. Thank you. Sasa mnaweza kushuka. Wachungaji wote washuke. Nibaki na Rafton. Nibaki na Rafton. Yeah? Nani? Kenya ni moja. Kenya ni moja. One country. One nation. Tuwekee ile wimbo inasema let's get together and feel all. DJ, let's get together and feel all right. DJ, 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 DJ. Twende. Fanya hivi. 1 1 1 1 1 1 1 1 1. Twende. Let's get together and hivi.
DJ Jakes.
DJ.
One love, one heart.
Let's
Get together and
feel all
right. Hear the children crying. One love. Hear the children crying. One heart. Saying, give thanks and praise to the Lord, and I will feel alright. Saying, let's get together and
feel all
right. Oh, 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 oh. Let them all pass all their dirty remarks. One love. There is one question I really love to ask. Is there a place for the hopeless sinners who has hurt
DJ, DJ, one love, one nation, one country. Kila kitu ni one. Kila kitu. Thank you. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nataka nikwambie hivi. Kabla nikuje hapa, kabla nifanye nini? Mimi ndio nilikuanga kiongozi wa kundi maharamu la Mungiki. Unanielewa? Nilipenda vita sana. Nilipenda vita sana. Mimi ndio baba yenu. Yeah? Ijaisha? Baada ya kufanya haso yote ya Mungiki, nilijipata sina maana katika nchi hii. Sina kitu nimefaulu nacho. Nikaona amani ni kitu ya maana sana. Ndio kwa maana nimekuja kukutangazia. Baada ya kuokoka, nikabadilishwa, nikakuwa mtu mwingine tofauti. Katika mahali hapa tuko hapa, nilikuanga nalala hapa kama chokora, nikiwa mwizi wa pickpocket, nikiwa mwizi wa kubeba mafi na mkono, nikiwa mwizi wa kupiga watu ngeta. Hapa hapa tuko hapa. Hapa tuko hapa. I was a thief, a dangerous thief. Hapa ndio nilipata bunduki yangu ya kwanza. Na tukashikana na kina Wanogo na kina Rasta, tukaenda tukakata benki nyingine iko hapa juu, tukapata 20 million. Lakini sikupata amani, sikupata upendo, sikupata kuishi vizuri. Hadi wakati nilikaja nikageuka, nikaambia Yesu, ingia kwa maisha yangu unisaidie niishi vizuri. Na kutoka siku hiyo Yesu akaniambia, nenda ukatangaze amani, ambia watu wangu ninawapenda, ambia watu wangu ninawadhamini, maana hakuna mtu alizaliwa mbaya, kila mtu ni mzuri. Hakuna mtu alizaliwa akiwa goon, hakuna maguna, hakuna mwizi, hakuna jangili, sisi wote ni watoto wa Mungu. Ndio kwa maana nimekuja hapa siku ya leo kukuambia you have a chance to become a son of God. Kubadilisha maisha yako, uishi. Mungu ana uwezo wa kukubadilishia maisha yako. Mungu ana uwezo wa kubadilisha maisha yako. Mungu ana uwezo wa kukuambia tangaza amani. Hatukuzaliwa ndani ya vyama, hatukuzaliwa ndani ya ukabila, tulizaliwa kama Wakenya. I never chose to be a Kenyan.
I never chose to be a Kikuyu. I never chose to be where I am. I came to this country because God wanted to be here. Mungu alitaka nikuwe Mkenya. Mungu alitaka nikuwe hapa. Mungu alitaka na destiny yangu na akaipanga na amenilete hapa leo nitangaze amani, nikwambie Yesu anakupenda. Wangapi wanaamini Yesu anawapenda? Ukienda ugoogle jina Ndura Waruinge, utajua mimi ndio nilikuwa mkubwa wa majambazi wote. Lakini licha ya hayo yote, I never made it in life until I came back to Jesus. Ndio nilikuja kujua there is a secret. Sema, there is what? There is a secret in knowing Jesus Christ. How many of you uko hapa ungetaka Yesu akuwe mwokozi wa maisha yako? You will want to be saved. Uitwe Mkristo. Hii mashida zikuondokee. Hizi matatizo zikuondokee. Inua mkono wako juu kabisa. Inua mkono wako juu. Ungetaka kumgeukia Yesu akuwe mwokozi wa maisha yako kama Ndura, ugeuke ukaenda ukahubiri kama Ndura na ukuwe na kanisa kama Ndura. Pigia Yesu makofi. Yes. Inua mikono yako wewe ambao unataka kuokoka, nataka kukuombea sasa. Na Mungu atakujalia neema. Mimi natembeanga dunia yote. I preach to kings, I preach to presidents, lakini nilitoka hapa tu Kirogoni. Hapo Kirogoni ndio nilikuwa navaa ma compact zangu. But when God came, he changed my life. You want to receive Jesus, inua tu mkono wako. Mikono miwili, inua mikono miwili. Yes, na nikakuwa tajiri. Nikakuwa mtu ambaye ni sonko mzuri. Yes. Hata wewe utakuwa tajiri. Yes, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, naomba msamaha wa dhambi zangu, uweze kunisamehe, nikuwe mtoto katika nyumba yako. Ambia shetani, shetani, hauna mamlaka mengine katika maisha yangu. Kutoka leo mimi ni wa Yesu, nitamtumikia Yesu, maana ni yeye peke yake anajua kubadilisha, anajua kuchange, anajua kubadilisha. Sema amen. Sema amen. Hata kama unavuta bangi ukuje, hata kama unavuruta guru ukuje, hata kama wewe ni mwizi ukuje. Mimi nilikuwa kama wewe, lakini Yesu akanibadilisha. Nilikuwa navuta bangi, Yesu akaniondolea. Nilikuwa nakunywa chang'aa, Yesu akaniondolea. Nilikuwa mwizi sugu, lakini Yesu, mimi nilikuwa nakaa na bunduki 6, lakini Yesu akaniondolea. Nimepigwa risasi 12, lakini si kufa. Yesu akaniambia, unaenda kuhubiria watoto wangu na uwabadilishe na uwasaidie. Sikiliza, nilikuwa naiba shilingi 15. Nilikuwa nasanya kutoka kwa vibeti. Saisi leo ni wangapi umeiba? Kama uko hapa na umeiba leo, inua mkono. Kama uko hapa na umeiba. Yes. Yeah. Yes. Nitakuona. Nitakuona. Wewe kuja. Kama unajua leo umeiba, kuja. Kama unajua umeiba leo, kuja. Mlete tu, mlete. Mlete tu. Mtafutie njia. Mtafutie njia. Mtafutie njia. Kuja kama umeiba leo. Kama umeiba leo. Panda. Maana Wamasai watangulizi wa hapa ndio waliotufunga, ndio maana hatujielewi sana. Mnajuaga hivyo? Ulikuwa unajua hivyo? Sasa fungua watu.
Haya, tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu nimesimama hapa kama mtumishi wako. Ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba kila mtu aliyeingia jiji hii, najua pengine tulipopita hapa kama jamii ya Wamasai, kuna pengine Jehova Mungu wa Israeli ya kwamba vitu vilitajika, wengine majina yalitajwa, na wengine pengine kuna vitu vilifanyika na watu wakakuja hapa. Leo hii Jehova tunawafungua, tunafungua kila kabila iliyo hapa.
Mjaluo, Mkikuyu, Mkamba na Mkisii, hata Mluya, hata Mtaita, hata Wagiriama, wote tunawafungua. Tunasema Jehova wafanikiwe, tunasema Jehova washike pesa, Jehova wanyakue mashamba, waishi Nairobi Jehova, kama pali hapa nana teneje pankare Nairobi kama yana kinga yetene ngoji njo lipo Olaitoriani la Yesu kaisho nkisisa na isho nkanyit kinarikino nkisisa la Olaitoriani. Ninasema ni asante kwa sababu jamii hizo utawainua, watamiliki magari, watamiliki manyumba, na Jehova watafanikiwa, na country yetu itakuwa na amani. Tunatangaza amani, tunatangaza Jehova hakuna kupigana katika jina la Yesu. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Thank you.
Amen.
Makofi kwa Yesu. Sasa mama, nena neno la baraka kwa watu wa umewafungua. Wanenee neno la baraka. Haya, nena baraka. Ongea na Kikale. Ongea na Kikale useme.
Ilosunot Jeiso. Akotok en lang'atutab raini abaibai ako kongoi amun kakibur tugul kibagenge. Ngoberurok Jehova akoyotwok oret nebo borotet akondoiseiwok en kasisiekwok tugul cheoyoe. Kongoi.
Anasema hivi, watu wote wa Kenya, kwa niaba ya Wakalenjin wote, Kenya iko huru na hatutakaliwa na hatutanyanyaswa. Sisi ni Wakenya wote. Wangapi tunasema tumebarikiwa? Utajiri yako, maisha yako, education yako, sifa zako zote tunaziregesha. Ruka ruka mahali huko useme zimelegea. Yeah. Mafuta. Yeah. Mafuta. Mafuta. Sema Kenya is free. Nataka tuimbe wimbo moja. It shall be permanent. Sema it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What we have done here, what we have done here, tumegeuza destiny yako. Hautakuwa chokora tena, hautakuwa masikini tena. Kila kitu chako kiliibiwa kitarudishwa. Kila kitu chako kilicholiwa na nzige kimeregeshwa. Maisha yako imeregeshwa. Vuvuzela ziko wapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wimbo.
It shall be permanent. What the Lord has done for you.
Yeah.
It shall be permanent. It shall be permanent.
It shall be permanent.
Can you see?
It shall be permanent.
What the Lord,
What the Lord has done for me. It shall be permanent.
It shall be permanent.
It shall be permanent.
Can you say?
It shall be permanent.
What the Lord
Permanent.
Permanent.
It shall be permanent.
What the Lord,
What the Lord has done for me, it shall be permanent.
It shall be.
Hiyo rent. Mungu Baba amekupata leo, laana za mababu za kutoka ocha zote zinapata tukuenda ocha. Mumehubiriwa na mafuta poa, munaambiwa muamuko poa, bibi mpya, gari mpya, mabaraka zote permanent. It shall be,
It shall be permanent.
It shall be,
It shall be permanent.
What the Lord,
What the Lord has done for me, It shall be permanent.
it shall be permanent.
It shall be Sing again.
permanent. It shall